Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwa kila jambo. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwa baraka, ni asante kwa ulinzi. Tunapoendelea na siku zetu 21 za kuomba na kufunga, naomba Mungu aonaye kwa siri mwenyewe akajibu maombi yetu. Mungu aonaye kwa siri mwenyewe akatufungulie njia zetu. Mungu aonaye kwa siri mwenyewe akatubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya 16. Tasoma kuanzia mstari wa 21 hadi 30. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Watu walipomwona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua wengi wetu. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili ili nami niziegemee. Jumba hilo lilikuwa limejaa watu. Wakuu wote wa Wafilisti walikuwapo, na kwenye paa kulikuwa na watu 3,000 wanaume na wanawake, wakimtazama Samsoni akiwatumbuiza. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni akazishika nguzo mbili na za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Tunapoendelea na siku zetu za kusali na kufunga, mada yetu ya leo ni lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Leo ni comeback, inaitwa a comeback, a spiritual comeback. Yani unarudi tena na unarudi kwa kishindo kikubwa. Unarudi, hawatajua unarudi. Walikunyoa, walikumaliza nguvu, walienda kwa kila ambacho kinakupa nguvu, wakakiharibu. Hawakujua ilikuwa pruning. Ilikuwa kama ile unapokatakata majani ndio inachipuka vizuri. Unaenda kuchipuka na watashangaa. Amina. Unaenda kuchipuka na watashangaa. Watashangaa umetokea wapi. Mungu ametubariki, amebariki kila mmoja wetu na kwa njia yake. Mungu ametubariki kila mmoja wetu kwa njia yake tofauti. Amenibariki mimi, amekubariki wewe. Lakini kuna wakati ambao watu wanalenga ile baraka yako, wanalenga ile nguvu yako, wainyoe, waitoe ili waweze kukushambulia, ili waweze kukushambulia. Watakuingiza kwenye madeni ili waweze kushambulia, kwa sababu wakati huo hauna fedha, hauna pesa za kukusaidia kupambana na vitu. Kwenye somo letu la leo linahusu Samsoni. Linahusu nani? Samsoni. Samsoni alizaliwa kwa kazi moja kubwa tu, kuokoa Waisraeli au kupigania Waisraeli dhidi ya Wafilisti. Na kweli alifanya hiyo kazi vizuri sana. Wafilisti waliuawa, walipigwa, walimalizwa kabisa na Samsoni. Wafilisti wakasema wanataka watafute ni huyu mtu anapata wapi hizi nguvu. Walimchunguza. Je, unajua kuna watu wanakuchunguza wewe? Unajua kuna watu wanakuchunguza wewe? Wanafuatilia maisha yako, wajue, je, unapata wapi hizi fedha? Je, unapata wapi sijui nini na nini? Haya maendeleo, je, unapata? Hata waamini umepata kutoka kwa Mungu. Wanakuchunguza. Wanafanya nini? Wanakuchunguza. Wanakuchunguza. Walichunguza, wakampeleleza kupitia Delila, wakajua nguvu zake zilikuwa kwenye nywele, na hapo ndio walilenga, wakamnyoa.
Zikanyolewa. Ujue watu hulenga pale ambapo nguvu zako ziko. Watu hulenga pale ambapo nguvu zako ziko. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kwenye watoto wako, yule ambaye anakusaidia sana, yule ambaye yuko tayari kukusaidia, anajinyima, anafanya kazi, angalau yuko afadhali, huyo ndio watu wanatafuta. Hawashughuliki na wakina Kapombe, hawashughuliki na huyu mwenye hayuko, hana chochote. Wanashughulika na huyu ambaye unategemea. Walipambana wakakata nywele za Samsoni. Samsoni akawa hana nguvu. Maadui Wafilisti wakamshambulia wakati hana nguvu. Maadui zako hukushambulia wakati hauna nguvu. Huo ndio wakati watakuja kwako, wakati hauna nguvu. Wakati hauna nguvu ndio maadui watakuja. Wanajua ushindi ni wao. Sasa walifanya hivyo kwa Samsoni, wakaja. Sikiza vile walifanya. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho. Ujue kung'oa mtu macho ni tendo la kiunyama sana. Hatufanyangi mtu yeyote kitu kama hiyo. Hata wakishika wezi, hausikii kwamba wamemng'oa macho. Utasikia wamempiga, wamemkata, wamefanya nini, lakini hakuna cha kumng'oa nini macho. Hakuna cha kumng'oa macho. Walimng'oa macho. Kung'oa mtu macho ni kumuondolea maono yake, kumuondolea destiny. Huyu mtu akose mwelekeo. Ni mara ngapi watu wametufanya hivyo, tunakosa mwelekeo, tunakosa destiny. Ulikuwa mtu wa maono makubwa, siku hizi unakaa ni bure, wamekung'oa macho. Wameondoa kile cha kukuongoza ukafike kule ambako nitakana ufike. Wanaking'oa. Kwa hivyo Wafilisti walimng'oa Samsoni nini? Macho. Ni kitendo cha unyama sana. Fikiria, hata jionyeshe hivi, hata kama ni kijiti au kipini unapeleka kwenye macho, unaona vile macho inafunga, inaogopa. Lakini asikia watu waliweka hivyo, tuseme waliweka kisu ama chuma ama nini, wakang'oa macho. Alifanyiwa unyama, unyama kabisa. Unyama kabisa, kung'olewa macho. Wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Walimshika wakamfunga na kumlazimisha kusaga nini? Unga. Tumsifu Yesu Kristo. Kusaga nini? Unga. Yaani walimfanyia kitendo ya kumwaibisha, kwa sababu huwezi kuwa Samsoni, ulikuwa unapambana na watu, ulikuwa unafanya vitu vikubwa, alafu saa hizi wamekuweka kwamba unasaga unga gerezani.
Unasaga unga gerezani. Kuna wakati watu wanataka kutuweka kwenye hali za kutuaibisha, ili watu waseme ndio yule ambaye alikuwa anaua watu, saa hizi ni bure, anasaga unga. Ndio huyo anasaga unga. Hapana. Unasaga unga tena uko kifungoni. Yaani unafanya kazi ya bure, hautalipwa. Utafanya nini? Maisha ni magumu pale ambapo uko. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali tulikuwa, watu wakatupiga vita, tukaporomoka, wakatukata nywele, tukaporomoka, tuko chini. Hawajui kwamba adui zetu Wafilisti hawajui kwamba nywele zetu zimeanza kumea tena. Ndio nilisema hii ni spiritual comeback. Tunarudi na tunarudi kwa kiwango kikubwa sana. Amina. Tunarudi na tunarudi kwa kiwango, nywele zetu zimeanza kufanya nini? Kumea vizuri. Wafilisti maadui zetu hawajui tumeanza kurudi, na tunarudi polepole. Hata nywele yako inapomea inamea polepole, hata huwezi jua inamea. Tumeanza kurudi, na vile tumeanza kurudi, Mungu mwenyewe anaenda kututendea mambo makubwa. Mungu mwenyewe anaenda kutuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu. Walifikiria wamekumaliza, walidhani wamekuzima, lakini unarudi. Unarudi. Unarudi na unarudi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa usihofu au usijali mambo ambayo ilikufanyia. Usihofu au usijali vitu ambazo wamekufanyia. Unaanza kurudi. Umeanza kufanya nini? Kurudi. Wafilisti na maadui zako wanafikiria vile walikunyoa, uko tu hivyo, wamekumaliza. Hautarudi tena. Hawajui kuna jambo Mungu ambaye Mungu ameanza kutenda katika maisha yako, kukurudisha polepole. Nywele hazimeangi kwa siku moja, zinamea polepole kidogo kidogo. Utashangaa mtu ameanza kuwa na nywele kubwa. Watashtukia tumerudi, na tumerudi in a powerful way. Sasa wakuu wa Wafilisti Walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Wafilisti wanakusanyika kusherehekea kwa sababu gani? Kwa sababu wamemshika Samsoni ambaye alikuwa ni adui wao, ambaye alikuwa tishio kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wanapoona kwamba umeisha hata wanaweka sherehe kwa sababu ulikuwa tishio kwao. Wanapoona umeondolewa, wanapoona uko kwenye hali ambayo sio mzuri, hata sherehe wanaweka. Tunapoendelea na maombi yetu ya siku 21, hatutakubali watu washerekee kwa sababu tunaumia. Tunaenda kuachilia fire, tunaenda kusali, na naamini Mungu atatenda. Amina, Mungu atatenda. Naamini Mungu atatenda mimi. Naamini Mungu atatenda. Yaani wanatukuza miungu kwa sababu sisi tunateseka. Wana Padre Pio, tusikubali watu wakae wakisherekea na kutukuza miungu zao kwa sababu wamefanya tuteseke. Tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu. Nywele zetu zimeanza kuota, hawajui, na tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu, kitakachowapata watashangaa. Hati Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni, yaani miungu yao. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wewe mwana Padre Pio, wewe mtu wa sala, unapopata shida, watu ambao wamejichanganya huwa wanafurahianga sana. Wao hufurahia, husema jinsi Mungu amewatetea. Wao hufurahia kwamba kalikuwa kanajifanya saizi akawezi ongea, kako kwenye mashida. Hawajui. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Yaani haya ni madharau. Yaani wanakuita uende watumbuize, uende wafanye wakuwe happy. Hatutakubali. Sio sisi, sio katuni, sisi sio TV ya katuni ya kufurahisha watu. Sisi sio wana comedy. Sisi tunamtumikia Mungu aliye hai, na ni Mungu alituita. Mungu alituita. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Samsoni alifanya nini? Akawatumbuiza. Wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili ili nami niziegemee. Hawajui kumeanza kuharibika. Watafanya kwetu mzaa, watafanya kwetu vitu vibaya, lakini hawajui kumeanza kuwa kubaya. Amina. Nywele zetu zimeanza kuota na Mungu hatakubali tupate aibu. Mungu hatakubali tuaibishwe. Mungu hatakubali tufanye nini? Tuaibishwe.
Mungu hatakubali tuaibishwe. Neno la Mungu linasema jumba lilikuwa limejaa watu. Tunataka Mungu kusanya watu ambao wanatutesa, hawa waliotoboa macho zetu, hawa waliotusagisha unga, kutulazimisha kutufanya tuwatumbuize. Mungu kapambane nao. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Na achilia neema ya kukumbukwa. Mwana Padre Pio, Mungu na akakukumbuke katika hali yako ya maisha. Mungu na akakukumbuke katika changamoto zako. Mungu na akakukumbuke katika kila jambo ambalo unafanya. Mungu na akakukumbuke katika watoto wako, katika kazi yako, katika hata maadui ambao wamekufungia chini. Mungu na akakukumbuke. Mungu nikumbuke. Ujue Mungu anapokukumbuka huo ni ushindi. Mungu anapokukumbuka huo ni nini? Ushindi. Mungu anapokukumbuka njia zinafunguka. Mungu anapokukumbuka miujiza inatendeka. Maadui wanaondoka, nywele zinaanza kumea tena, vipaji zinaanza kurudi tena, na mambo makubwa ya Mungu inarudi katika maisha yetu. Anasema hivi, Samsoni aliambia Mungu, nikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu. Wafilisti na maadui zetu tunaitisha nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mara hii moja tu tupambane na nyinyi. Hatutakubali muendelee kututesa, muendelee kutusukumia aibu, muendelee kutufanyia vitu vibaya. Hatutakubali. Hatutakubali. Kwa hivyo tunaitisha nguvu ya mara moja tu itakayotendeka na ifanye nini? Na itendeke. Anasema nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Yaani Samsoni hata haongei kitu kingine kwamba alisaga unga wakamwambia watumbuize walioyang'oa. Watu ambao wanacheza na destiny yetu, sio watu wa kuachilia. Jamani, wana Padre Pio, tunaenda kuwa na maombi ya vita. Watu wanacheza na destiny ya watoto wako na unanyamaza. Watu wanacheza na destiny ya biashara zako na kazi zako na miradi zako na unanyamaza. Omba nguvu, ambie Mungu nitie nguvu mara moja hii tu nipambane. Watu wanakunyang'anya mali yako na unanyamaza. Haki yako inanyimwa katika mkono na unanyamaza. Ambie Mungu nitie nguvu mara moja hii tu nipambane na huyu mtu. Wanakuweka kwenye hali ambayo sio mzuri ili uumie, maisha yake kwetu machafu mabaya mabaya. Itisha nguvu, ambie Mungu mara moja hii tu nitie nguvu. Walioyang'oa macho yangu, wale ambao wamefanya maisha yangu kuwa magumu, wale ambao wameingilia destiny yangu, hao ndio tunapambana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio tunafanya nini? Tunapambana nao. Mungu katende na katende kabisa. Na kweli Mungu alimpea nguvu. Hao watu ambao wameng'oa macho yako usiwaachilie waende bure, pambana nao. Kisha akasema na nife pamoja na Wafilisti. Hatutawaacha, hatutakufa peke yetu, tunaenda na nyinyi. Hamtabaki mkienjoy maisha na sisi tuende tunaumia. Watu hawatakutoa kwenye kazi nao wabaki wanakula. Watu hawatakutoa kwenye huduma ama kwa ofisi fulani nao wabaki. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Kwa hivyo tunaomba hiyo neema ya Mungu iwe juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tunaomba Mungu nywele zetu ziote tena, zimee tena.
Turudishie, come back, turudi vizuri. Tusikwame mahali popote, maisha yetu yaende vizuri. Hii na maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya vipaji, maisha ya kusimama na kazi ya Mungu, maisha ya kumtukuza Mungu kwa njia moja nyingine, na kuendelea tu kusali na kuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tu Mungu atufungulie njia. Naomba tu Mungu atu reinstate. Nywele ilianza kumea tena. Kile ulichokuwa nacho kinarudi kipya tena. Duka lako linarudi, biashara yako inarudi, miradi zako zinarudi. Wafilisti hawatakunyamazisha. Wafilisti hawatakuzima. Hawajui wewe ni mtu wa aina gani. Kuna wakati watu wanafanya fanya tu vitu lakini hujui wewe ni mtu wa aina gani. Wakijua hawatakuchezea. Tumsifu Yesu Kristo. Wakijua wewe ni mtu wa aina gani, hawatakuchezea. Hawatakuchezea. Damu takatifu Yesu Kristo inaenda kufanya kazi. Mungu anaenda kuachilia malaika na watakatifu watakupigania. Watakupigania mpaka Wafilisti na maadui ambao walikuwa wanakufuatilia wewe hawatapata nafasi. Hawatakuua, hawatakumaliza. Walikuwa na mpango wa kukumaliza uishe na uishe kabisa, na hautaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hautafanya nini? Hautaisha. Nataka tuombe Mungu atuongoze, atutetee na tufungulie njia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka ambazo unatujalia. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba unayaangalia maisha yetu na wewe ndio uliweka vipaji katika mikononi mwetu. Mungu, jinsi ulivyo mleta Samsoni ulimwenguni ili akawatetee na kuwapigania Waisraeli, ulimleta na makusudi fulani. Najua Mungu, naamini Mungu kwamba hata sisi wana Padre Pio hatuko hapa kwa bure. Kuna kazi, kuna huduma ambayo unataka tufanye. Lakini kuna watu wengi wa Filisti wanainuka kutupinga. Wanainuka na kutafuta mbinu ya kutunyamazisha, ya kutuzima, ya kufanya tusiendelee. Naanza kusambaratisha mipango yao yote. Naanza kuharibu mambo zao zote. Mipango zao zote ninazikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu katende na katende kabisa katika maisha yetu na katika mahitaji yetu yote ya kila siku. Wanapotafuta kutunyoa nywele, wanapokulenga kila ambacho Mungu umeweka ndani yetu kama nguvu, ili kukisambaratisha, ili kukizima, na kweli wanafaulu kukizima. Mungu, naomba kianza kumea upya. Kama ni vipaji, kama ni talanta, kama ni fedha kwa mkono, kama ni miradi, kama ni kazi, Mungu turudishie. Turudishie. Mungu, siacha maadui wajipige kifua kwamba wametuweza. Wajipige kifua kwamba wamefaulu. Tutetee na tutetee kabisa. Pia naomba kwa njia ya kipekee neema ya kukumbukwa. Mungu, kakumbuke watoto wako. Wana Padre Pio kawakumbuke. Kawakumbuke wana Padre Pio. Kawakumbuke katika maisha yao na mahitaji yao. Kawakumbuke katika watoto wao, katika kazi zao, maisha ya imani na mambo makubwa. Wakumbuke.
Na watie nguvu. Kuna wakati Mungu tunasikia tumechoka, tunaomba ukatutie nguvu, nguvu itokaye kwa Mungu, ili tuweze kupambana na Wafilisti na watu ambao wameharibu maisha yetu, watu ambao wamefanya tukae jinsi tuko saizi tunavyoumia. Naachilia baraka katika mikononi mwenyu, naachilia ushindi wake Mwenyezi Mungu katika mikononi mwenyu, naachilia uponyaji wa mwili na roho katika mikononi mwenyu, naachilia neema ya nywele kumea upya, kumea tena, yaanze kumea tena, baraka ya kuwa reinstated, unarudi tena, uweze kupokea. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tuombee nywele zetu zikaote tena, tumenyolewa, hatuko vizuri. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, tuombee ushindi na baraka katika maisha yetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, tunaendelea na mafungo. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda. Asanteni sana.